Mwali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba huyu Kajala ni kwamba anazidi kumchanganya sana Harmonize, na tunaona kuna gari ambayo ni mpya Range Rover ambayo kwa namna moja ama nyingine Harmonize aliweza kuweka ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa wana Mtoto Media, mashabiki wa Mtoto Media, hii habari nakuletea hapa kwa kana mwanzo mwisho kufahamu ni kitu gani ambacho Harmonize ameweza kukizungumza kupitia akaunti yake Instagram kuhusiana na gari jipya ambalo ni zawadi na nadhani ni msamaha ambao anauomba kwa Kajala ili aweze kumsamehe makosa yake. Sasa aliandika hivi kwa maneno mekundu, akaandika: Makonde atapata wapi hela ya kukununulia Range Rover? Anatafuta kiki huyo azungumziwe. Tell them Kajala. Number 2 on Friday, the black one from South Africa. Tunalipia ushuru, goma linakuja kupaki hapa. So she is going to have two Range Rover. Demu wa muuni tu, sio kigogo wale kalini, wala sio mke wa Laiza mchimba madini. I have two VX nyeupe and nyeusi, so na yeye anapenda kuwa na mbili pia. What a family transport. Akaweka fire. I just wanna make you expensive mpaka maeksi waanze kukuita bosi, washike na adabu, boss lady Kajala. Sasa kama unavyojua kuna watu wanazungumza kwamba anachokizungumza Harmonize kununua hizi gari mbili, wengine wanasema kwamba kwa namna moja ama nyingine Harmonize anatafuta kiki, au sio? Anatafuta kiki kwa ajili ya kuweza kutafuta mashabiki na vitu kama hivyo, na yeye akaandika kwamba oh, Makonde watapata hela ya kumnunulia Range Rover, anatafuta kiki ili azungumziwe. Kwa manake anajaribu kukata ile shombo watu wanaosema kwamba anapata wapi hela, anapata wapi hela ili kuweza kumnunulia Kajala. Unakumbuka kuna gari ambayo tunaona ilikuwa imetamba sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba Makonde Harmonize gari hilo kwamba alimnunulia Kajala. Kuna taarifa ikaja baadaye ikasema kwamba gari hilo lilikuwa la meneja wake Mjerumani, au sio? Wengine wakasema pengine itakuwa la Jembe ni Jembe, so wakasema kwamba hilo ni gari la mke wa Jembe ni Jembe, wengine mara Mjerumani, au sio? Sasa kwa namna moja ama nyingine kaamua sasa kununua Range Rover mbili sasa, nyeupe na nyeusi. Kwa hiyo inawezekana ile ya mwanzo nadhani ilikuwa labda pengine inakuja. Sasa kuna nyingine ambapo tunaona akaweka katika kurasa wake wa Instagram akaandika Kajala namba 2, muda huu unaposoma ipo boda Tunduma. You can see how Tanzania inavyopepea, waiting for clearance. I am going to pay taxes tomorrow, working day, and register law. Ready for the boss to Range Rover for the Queen. Kuna maneno katikati hapa ameandika na of course siwezi kuyataja lakini kuyasoma, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba kuna gari hili nyeusi. Tunaona amesema kwamba hii gari nyingine aliyomnunulia Kajala inatokea pale South Africa. Inatokea kule South Africa kabisa na inaonekana kabisa ni gari ambayo ni mpya. Nadhani pengine kuna magari ambayo yanatokea kule South Africa yanapitia Tunduma. Kwa hiyo yakipitia pale Tunduma kisha lipia ushuru, basi moja kwa moja ngoma inapepea da, au sio? Sasa ili moja jeupe lipo nyumbani ambalo nasema ni la meneja wake Harmonize. Lakini pia tunaona hili jingine jeusi ndo linalipiwa ushuru. Ni almost 20 hours ago, 20 hours ago ambapo tunaona aliweza kuweka katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa mazungumzo yamekuwa kama ifuatavyo, kwa sababu kitu alichokifanya Harmonize ni kikubwa na huwezi kuki underestimate na pengine kudharau na kusema kwamba pengine hawezi kufanya kitu kikubwa kama hicho, lakini kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Harmonize amejitahidi.
Kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuchukua uamuzi wa kumnunulia gari, au sio? Kumnunulia gari Kajala naweza kusema ni kitu kikubwa sana, au sio? Mashabiki zake wanalizungumziaje hili jambo? Kwa namna moja ama nyingine, wengine wamefurahia, wengine wanaona kabisa kwamba huyu Harmonize amefanya kitu wonders, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine tunaona wengine wameonekana kwa namna moja ama nyingine ku crash. Hasa Baba Levo, tunaona since day one, lakini tunaona alikuja akamwambia tu Kajala kwamba mambo magumu Mombasa, angerudi tu au sio? Yeah, sasa tunaona vitu ambavyo vinaendelea. Alisema kwamba kwa hali ya uchumi alionayo dada mwacheni arudi tu. Yeah, haya ilikuwa ni maoni ya Baba Levo, akisema kwamba inabidi tu arudi. Akaandika yes, rudi kwa kasi ya maana lazima tuwe na huruma ya maisha na watu wengine. Madeni plus ukata, ukata plus ukata plus ukata, tumwache okote kwa Gambula. Sasa tunaona ndio kitu ambacho kinaendelea. Anasema arudi wewe kama basi unaona tafaidi. Anasema amepigwa na kitu kizito. Ya wengine wanamwambia kwamba amepigwa na kitu kizito. Tunaona ungesema okay, washabiki okay. Mwingine akaandika oya arudi tu ahakikishe anamfilisi. Mawazo yako da, si ndicho anachokitaka. Nani huyo? Poor breath talking. Mwingine akaandika kwamba okay, mbona wewe umeolewa na watu hawasemi? I say kwamba inaonekana kaolewa huyu Baba Levo, mbona ongei, mbona azungumzi kwamba kaolewa, au sio? Kwa sababu nasema ndio kitu ambacho kinaendelea, au sio? Yeah. Haya, tunaona wengine wamekuja hapa wakaandika yupi huyo, mwingine akaandika maoni yake akasema kwamba Mchumali kawin, Mchumali kawin, manake uko anasema kwamba inawezekana Harmonize kawin kwa namna moja ama nyingine kumchukua Kajala, vitu kama hivyo. Mwingine anasema kwamba aha, acha basi baba, inatosha sasa, da, ila wewe genius. Akisema kwamba Baba Levo ni genius. Kwa hiyo hata wale ambao wengine walikuwa hawataki Kajala arudi, lakini sasa hivi tunaona wanamwambia kwamba kwa hali ya uchumi ilivyo bora tu urudi, bora tu arudi, kwa sababu kwa jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda ni kwamba Harmonize anazidi kujipiga mfukoni, kuchukua Range Rover na kumnunulia bibi wake ni kitu kikubwa sana. Una maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini usisahau kusubscribe.